Utanashati, urembo, sanaa na mitindo. Na ukiangalia wiki hii mimi nimebezi sana kwenye mambo ya sanaa, mambo ya utengenezaji vitu vya mikono. Langu jina ni Rebecca William, naweza kukaribisha kuweza kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Naamini kwamba uwepo wako wewe wa kuweza kuangalia sasa hivi utajifunza vitu vingi sana. Karibu. Nipo katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA mkoani Morogoro, na niko kwa ajili ya kama unavyoona vitu ambavyo vimenizunguka. Hii ni sanaa ya mkono ambayo mimi nadili nayo ndani katika kipindi hiki cha Fashion Time. Utashangaa vitu hivi tumezoea kuona watu Bagamoyo, mikoa mbalimbali ambayo Arusha, lakini inakuwaje katika chuo cha kilimo cha SUA na vitu kama hivi? Niko na mmoja wa mwadhiri msaidizi kwa jina anaitwa Valentino, atatueleza hii kozi ni kozi aina gani na ilianza mwaka gani. Kwa kifupi tu tuweze kumsikiliza, afu baadaye tutapata kuwaona wanafunzi ambao wameweza kutengeneza sanaa hii. Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Valentino Mwinuka. Hapa ni mhadhiri msaidizi katika idara hii ya sayansi ya chakula, lishe na mlaji. Nipo hapa kumwakilisha mkuu wa idara ambaye ana majukumu mengine katika kuelezea kwa ufupi kozi ambayo vitu vyake mnaona hapa.
Sayansi ya kaya na mraji, si ndio? Kama ulivyosema. Na mlaji. Okay. Hii inadili sana na vitu vya namna gani?
Kifupi ni kwamba kozi hii maana yake, maana ya kozi hii ni kwa ajili ya familia, ni kwa ajili ya familia, na kwenye familia kuna vitu vingi.
Yes.
Kwenye familia kuna makazi, ni nyumba ambamo mtu anakaa anaishi. Kwenye familia kuna mavazi. Kwenye familia kuna vitu ambavyo mtu anatumia. Mtu anatumia, na kwenye familia kuna chakula.
Wow.
Sasa kwenye kozi hii tunaangalia zaidi vitu ambavyo mtu anatumia kwa nje, na maana mavazi pamoja na vitu ambavyo anatumia ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba.
Ndio, ndio, ndio,
Sawa sawa. Tamu, naona kazi nzuri kiukweli. Ubunifu huu kweli ni ubunifu wa hali ya juu zaidi, kwa sababu ubunifu huu especially haya matairi, na mimi nimekaa hapa mtazamaji, kama unavyoniona sijaanguka, ila ni ubunifu ule wa wanafunzi ambao wanafanya vizuri, na kama mwadhiri kama alivyosema kwamba wanadili na vitu vile vya ndani na nje. Sasa hii chokalia mimi ni nje, ndio?
ndio.
Na nini cha kuambia wanachuo na pia yule kijana ambaye yuko nyumbani anatamani kuingia katika kozi hii?
Ninachoambia ni kwamba kozi hii kwanza inalenga pamoja na nadharia, inalenga kijana aweze kujitengenezea vitu ambavyo ni vya matumizi ya kawaida ndani ya nyumba na vitu ambavyo vinaweza vikamwongezea kipato. Kwa hiyo nadharia tu peke yake inakuwa haitoshi, lakini akitumia na hii kazi ya vitendo kutengeneza vitu ambavyo vinaonekana hapa na vinginevyo ambavyo havipo hapa, basi vinaweza vikamuongezea kipato badala ya kusubiri kuajiriwa. Kwa maana hiyo kijana anayemaliza kwenye kozi hii ndani ya idara hii, akimaliza anaweza akajiajiri kwa kutoa vitu ambavyo vinaonekana hapa mbele.
Ndio. Ni kweli, maana hili ni soko la kimataifa na ni soko la utalii.
Yeah. Ndio.
Nikushukuru sana kwa muda wako na niseme asante kwa maana huyu ni mmoja kati ya wale ambao wanaofanya wanafunzi kuweza kufanya vizuri katika kazi za mikono ndani ya chuo hiki cha kilimo cha Sokoine SUA mkoani Morogoro. Tunaendelea mbele, tutakuwa na mwalimu ambaye yeye ni mwalimu ambaye anafundisha wanafunzi hawa, alafu baadaye tutakuwa na wanafunzi kwenda kutujuza wanawezaje wezaje, wanachomekaje chomekaje hivi vitu mpaka vinakuwa strong namna hii na inavutia zaidi. Kama unavyoona wametumia malighafi za batiki, tunaona wametumia vitenge, wametumia vile vitu ambavyo vinapatikanika majumbani, sio mpaka uende uagize katika nchi za jirani uweze kupata. Tumetoka kuongea na mwadhiri msaidizi Bwana Valentino Mwinuka. Kama nilivyokuambia awali kwamba niko na mwalimu ambaye atatujuza zaidi uwezo wake kuweza kuwafundisha wanafunzi kazi hizi, na pia ni mbinu gani ambayo ameweza kuitumia yeye kama yeye kuweza kuwafanya wanafunzi kutengeneza bidhaa nzuri kama hizi, kwa maana sokoni vitu hivi ni adimu sana.
Kiukweli mtazamaji, kama unavyoona.
Mtangazaji, mimi kwa majina naitwa Mary Marcel, ni mhadhiri msaidizi katika idara ya sayansi ya chakula, teknolojia na sayansi ya mlaji. Kwa ufupi niseme hii degree program inaitwa Family and Consumer Studies au kwa Kiswahili sayansi ya kaya na mlaji. Ni degree program ambayo inawapa wanafunzi kujifunza vitu mbalimbali ndani yake. Wanajifunza mambo ya lishe, mambo ya chakula, lakini kuna mambo ya ubunifu na mambo ya mavazi. Sasa kwenye kitengo cha ubunifu tunawaandaa wanafunzi kuwa ubunifu. Kama unavyojua mtangazaji kwamba tunaelekea Tanzania ya viwanda. Tunataka tuwafanye wanafunzi wanaomaliza vyuo vikuu wawe wabunifu kwa ajili ya viwanda vitakavyojengwa. Mbele yako ni vitu ambavyo wanafunzi wameweza kubuni, kukipa thamani kitu ambacho kimepoteza muda wake au kimeisha muda wake, ili kubuni kitu ambacho kitaingia tena sokoni kwa ubunifu zaidi. Kama unavyoona kuna matairi. Tunajua matairi yakishamaliza yanatupwa.
Anatupa tu yani.
Lakini sisi sasa wanafunzi wetu wameweza kutengeneza seti. Hii seti unaweza kutumia mezani, chumbani au unaweza kutumia garden.
Wow.
Wametengeneza meza, wametengeneza viti na vitu vingine. Lakini pia kuna vitu kama ndoo, kama unavyoona hii, kama unavyoiona hii tunaita Ottoman bucket.
Hii ni nini? Ottoman bucket. Mambo ya SUA Kiingereza kama
Hii mtangazaji ni ndoo. Ni ndoo iliyokuwa imepasuka. Kwa kawaida ndoo za kawaida, ndoo ya sabuni ya mafuta imepasuka.
Ya za sabuni.
Kawaida nyumbani utaitupa au utapandia ua, lakini sisi tumeitengeneza, tumetoa hiki kitu ambacho ukikiona kimekuwa ni kitu kingine kipya.
Sisi tunanunulia mkaa. Wow.
Kwa hii unaweza kutumia ndani kama pambo au kuweka vitu vyako vidogo vidogo.
Okay.
Lakini pia ukija hapa, hizi ni shanga. Tumezoea shanga zilikuwa zinatumika kuvaa au kutengeneza vitu vingine, lakini hili ni pambo kwa ajili ya sehemu ya kulia au chumbani au jikoni.
Kabisa. Wow.
Kwa hiyo tunamwandaa mwanafunzi anakuwa mbunifu, anabuni kitu ambacho kitavutia na pia kitauzwa. Ukiangalia vitu vingine ni hii hapa. Hii mwanafunzi ametumia gunia ile ya sulfate, kile cha kiroba kilo 25, akakava na hiki kitambaa, lakini ametumia nyuzi zinazotumika kushonea masweta akatengeneza hii.
Okay.
Hata ukiliangalia ni ukikanyaga ni zuri, linafurahisha, ni kama manyoya.
Manyoya.
Kwa hiyo tunamwandaa mwanafunzi baada ya kumaliza hapa asiende tu kusubiria ajira, bali awe mbunifu, aandae vitu ambavyo vitampatia hela.
Wow.
Lakini kuna ubunifu mwingine. Hii tunaita home mini bar. Ni kitu ambacho utaweka pale sebleni, unaweka wine zako na hapo unaweka glass.
Hii.
Kwa ikiwa pale ndani inakuwa kama ni pambo, lakini pia imekusaidia kutengeneza baa yako pale nyumbani.
Au bana. Ni wanafunzi wametengeneza.
Ni wanafunzi wametengeneza kwa kutumia mbao na rangi.
Wow.
Lakini pia kutumia ubunifu wao kutengeneza ile pambo kwamba wanatengeneza na hivi vitu.
Naona kuna misumari.
Ndiyo, hii ni design watakuja kuelezea wenyewe walivyofanya, lakini ndio wanatumia vitu ambavyo tulivyo navyo kwenye mazingira yetu kutengeneza vitu. Nyuma yako utaona hicho hapo ni kioo, lakini kuna vitu wametumia kutengeneza kitu ambacho kitatoka kwenye hivyo vitu.
Mtazamaji, unaona mambo haya.
Lakini kwa vitu vya ndani au vitu vya kuvaa tu, pia kuna mavazi. Mfano ukiangalia hiki hapa, mwanafunzi wetu aliamua kutumia ujuzi wake wa ufumaji na kutengeneza vitu. Kwa sasa hivi ameamua kujikita na kufuma nguo. Anafuma nguo za watoto, za watu wazima, za kuendea sehemu mbalimbali. Kwa mtangazaji unaweza kuona kwamba huyu mwanafunzi hata akitoka hapa hatoishia tu kutafuta ajira. Hii tayari ni ajira kwake.
Kabisa.
Kwa tuna vitu vingi ambavyo wanafunzi wetu wanafanya.
Kabisa.
Nikukaribishe uwahoji wenyewe, watakuelezea pia wanavyovifanya na vingine vingi. Asanteni sana.
Sawa. Kwa ujuzi huu na mafunzo haya ni wanachuo tu peke yao ndo wanapata haya mafunzo? Vipi kuhusiana na yule kijana ambaye yuko mtaani kwenda kuwafundisha ili nao wakapata elimu kama hii?
Okay, asante sana kwa swali zuri. Kwa sasa tunapanga kufundisha zile kozi za muda mfupi. Lakini mfano kwa huyu mwanafunzi wetu huyu sasa hivi anaishi hapo hapo Morogoro, kuna sehemu yake anatengenezea, kwa anakusanya watu wanaohitaji kufundishwa, anawafundisha. Kwa vitu vya hapa chuoni tuna mpango wa kutangaza kozi za muda mfupi, labda mwezi, miezi miwili, ambao tutaitangaza kwa hapa Morogoro na sehemu nyingine, watu watalipia na watakuja kujifunza.
Okay. Sawa sawa. Tumeshawafundisha tayari. Vipi kwa swala la soko?
Aha, swala la soko ndio hivyo, tuna maonesho mbalimbali yanafanyika.
Hapa chuoni na mengine yanafanyika hapa Morogoro. Huwa tunapeleka hizi bidhaa zetu na kuzitangaza, lakini baadaye tunataka tutafute sehemu hapo mjini kwa ajili ya kupeleka kazi za wanafunzi wa kutoka SUA.
Wanaotoka kwenye kozi hii.
Kwa kile watakachokuwa wanatengeneza kitapelekwa pale kwa ajili ya kuuza na kwa ajili ya kualika watu pia kujifunza.
Sawa, shukrani sana mwalimu, na nashukuru sana kwa jinsi ulivyojitoa na kuwaelezea watu wamejifunza. Ama kwa hakika mimi nachokiamini kwamba watajitokeza wengi zaidi wale waliokuwa mtaani, matangazo wakishayasikia, kwa sababu vitu hivi mtu akikiona, tumezoea tu kuona kwenye maduka makubwa, tumezoea kuona kwa wabunifu wale wakubwa mkoa wa Dar es Salaam, tukienda Bagamoyo tunaona, lakini kwa hapa mkoa wa Morogoro niwapongeze sana Chuo cha Kilimo cha Sokoine SUA kwa kozi hii. Asante sana, nikushukuru mwalimu kwa muda wako na kuweza kuelezea ni namna gani ambavyo umeweza kuwafundisha, na naamini kwamba kijana yule ambaye alikuwa mtaani hatokaa tena, atatamani na yeye kuja katika chuo hiki kwa ajili ya kupata kozi, kwa sababu umesema mtaanza kutoa matangazo, na kwenye swala la soko tena ushamweleza kwamba sio kwamba utaishia kutengeneza tu, bali kutakuwa na special duka ndani ya mkoa wa Morogoro ambao mtakuwa mkitengeneza mnapeleka bidhaa zenu pale. Na kingine niseme asante sana, nikushukuru sana sana sana. Yaani ninatamani kusema sana lakini nashindwa kumaliza kusema sana. Hongera sana kwa kazi nzuri na nikushukuru sana. Fashion Time, sanaa, urembo, tanashati na mitindo. Niko na wanafunzi hapa. Tumetoka kumuona mwadhiri mwanzo, tukatoka kumuona mwalimu, lakini sasa hivi tuko na wale wakufunzi wa hizi sanaa, wale watengenezaji wenyewe. Tukiachana na mwalimu, mwalimu yeye anaelekeza tu, lakini mwanafunzi ndio anatengeneza hivi vitu. Niko na vijana wawili hapa machachari sana ambao watatueleza hii sanaa. Kwa mfano kama tukimwona mwanakaka hapa, sanaa aliyoishika naona kuna misumari, kuna kamba kamba, hizo ni kamba za aina gani? Atatuelezea kiundani zaidi, ataitambulisha jina lake ni nani na anafanya sanaa gani kati ya hizi tulizoziona hapa.
Asante. Kwa jina naitwa Mkolimwa Bernard Riba, ni mwanafunzi wa sayansi ya kaya na ulaji. Hizi mbele yenu ambazo tuliona ni sanaa ambazo tumetengeneza sisi wenyewe wanafunzi. Na mfano hizo sanaa ni niliyoishika. Hii ni string art au sanaa ya uzi. Hii string art huwa inahusisha vitu vingi. Inategemeana, naweza kutengeneza logo, naweza kutengeneza majina, kuna birthday cakes naweza kutengeneza hapa, lakini mbele unayoona ni wine glasses.
Wine.
Yeah, wine glasses ambazo ndio.
Kinywaji cha kijani.
Na hii ni red. Lakini kuna utengenezaji wake ambao unahusisha mbao, kuna rangi, misumari pamoja na hizi nyuzi. Yeah, kwa ufupi ndio hivyo.
Ni misumari ya aina gani ambayo unaitumia?
Hii ni misumari inaitwa taxis ambayo ni robo 3 inchi, lakini tumetumia na nyuzi za kawaida za viatu. Lengo la kutumia nyuzi za viatu ni kwamba hizi nyuzi ni ngumu, ili tukiweza kufunga iweze kukaa muda mrefu na isiweze kuharibika mapema.
Mtazamaji, umeona na mwanafunzi kakujuza kwamba ametumia misumari pamoja na uzi. Na uzi ambao ametuelezea hapa ni ule uzi ambao tunatumia kwa ajili ya kushonea hivi viatu vyetu. Tukienda pale kwa Shushen anatumia huo uzi, na pia ameweza kutofautisha kwamba kuna uzi ambao yeye ameutumia na kuna uzi ambao kama tunavyoona viatu hivi. Kwa hapa ni nyuzi za aina mbili zote ambazo zinapatikanika katika maduka yanayokuzunguka. Naona kikombe cha chai kinafuka moshi. Ni umetumia nini na huo moshi, yani kwaje kwaje? Unajua unazidi kunichanganya hivi vitu.
Inaitwa coffee cup au kikombe cha kahawa.
Coffee cup.
Ndio, tumetengeneza kwa kutumia mbao kama kawaida, kuna gundi lakini kuna shanga. Kama unavyoweza kuona, hii shanga ni rangi ya dhahabu, gold. Lakini pia tujitahidi ili kuweka usawa na maandishi yawe katika rangi ya dhahabu pia.
Hiyo maandishi imeandikwaje?
Hii maandishi imeandikwa a liquid hack for your brain.
Ni gundi ya namna gani ambayo mmetumia kugandishia hivyo?
Hii inaitwa Coral Glue.
Coral inapatikana kwenye maduka.
Glue. Ndio, inapatikana kwenye maduka kama kawaida. Yenyewe ni kama uji. Kwa hiyo ukiweka hapo inafaa kabisa katika kubandika hizi shanga zako. Na inashika vizuri kabisa baada ya muda kama unavyoona hapa, hata nikishika hivi ni strong, ndio.
Haitoki. Wow.
Majina naitwa Beta Mchongo, niko mwaka wa tatu kwenye hii kozi yetu ya Family Consumer Studies.
Wow.
Mimi nimejishughulisha zaidi kwenye hizi stuli za simenti. Nikachukua simenti nikachanganya kwenye Kifaa cha round kabisa, tukachanganya na mchanga, then tukaweka hizi mbao, tukazitegesha, ikakaa kwa siku, tukaziacha zikalala kwa siku moja, ndio tukazisimamisha tukawa tuna nanili, ndio zikaja kwa hivi. Then tukatafuta cha kufunikia, maana mtu hawezi akakalia hivi.
Ataumia kiukweli.
Yes. Kwa hiyo hii ni huku ndani ni godoro ambalo nalo tumelitafutia shape ya hii stuli.
Mmepima yani, mmeenda kwenye kipimo sawa sawa.
Ehe, ndio. Alafu tukatengenezea na hichi kama kikava chake. Ehe, ndio mtu akikalisha.
Tuonyeshe mwana.
Sorry.
We.
Kwa hiyo mtu akikaa haumii. Anakaa very comfortable kabisa.
Mkaa tuone bwana. Wow.
Yeah.
Ni simenti, mbao, mchanga pamoja na sponchi na kitambaa ambacho kimeweza kutengeneza hiyo stuli kama tunavyoiona. Bidhaa nyingine ni ipi mwanadada? Maana mkaka amenifunulia hapa mashanga, ameingilia kazi yako ya shanga ya nini. Hiki kilichopo kwa nyuma yangu hii. Hivi.
Aha, okay. Hicho ni kioo, tulienda kuomba msaada kwa fundi kwa ajili ya kioo kukatwa.
Mnapeleka kwa fundi kukata. Okay.
Alafu hizi ni stick tu, au unasema zile stick za meno.
Zipi hizo?
Hizi hapa, hizi ehe.
Hizo za pembeni. Ni stiki hizi tunazotumia kwa ajili ya kulia chips.
Ndio. Ni stick. Alafu hizi hapa ni shanga, tukawa tumeziunganisha hizi shanga kama hivi inavyoonekana.
Na ina kitu gani ambacho kilichoshikilia mpaka isiweze kutoka kwenye hiyo stiki?
Kuna glue inaitwa glue gun. Ni special kwa ajili ya kugundisha hivi. Na ni imara, ni gundi imara.
Oh, okay. Okay. Sawa sawa.
Ndio. Hichi hapa pia ni kitenge. Tumetumia kuweka design hapa, na pia ukigeuza kwa nyuma pia unaiona kitenge chetu hicho hapo.
Wow. Naomba nikishike kweli. Inavutia. Natamani niondoke nayo, lakini ndo nitafanyaje? Ndo nimekuja kwenye chuo cha watu. Mtazamaji, unaona mwanafunzi amesema kwamba hizi ni stiki za kulia nini? Za kulia meno. Kumbe ni malighafi ambazo zinapatikanika kwa bei rahisi tu. Stiki ni shilingi 500 ambayo imeweza kufanya round ya kuweza kutengeneza bidhaa kama hii. Hizi ni shanga tu ambazo ni shilingi ni bei nafuu, unaipata sokoni. Kwa hiyo una uwezo wewe ukiwa kama kijana ukaja hapa ukajifunza bidhaa hizi ukazitengeneza ukiwa nyumbani. Si lazima ufanye ukiwa chuoni, si hata nyumbani unafanya.
Hata nyumbani unaweza kufanya.
Umesikia wanafunzi wanasema hata nyumbani unafanya. Haya, tuendelee mbele. Una kitu kingine kipi cha kunionyesha zaidi ili mtazamaji wangu aweze kujua, sio kwa kuangalia tu, bali kwa kujua ni vitu gani ambavyo vimewekwa kwenye hiyo bidhaa. Kioo kingine pale.
Cha design nyingine tukakikata kwa shape ya hii ambayo tumeidesign. Alafu hizi mbao tukazi spray kwa rangi ambayo tulichagua sisi. Na huku ni urembo ambao tumeweka ili kudesign kioo chetu. Hichi kioo unaweza ukakiweka sebuleni, ukakiweka wakati pale sehemu ya sinki la kuoshea labda mikono. Mtu si unajua wengine wanapenda kujiangalia nini, ehe.
Kabisa.
Kwa hiyo unaweza ukakiweka hapo, ndio.
Nikimwaga maji nijione. Okay.
Yeah.
Okay. Mtazamaji, tumewasikia wanafunzi wametueleza jinsi wanavyotengeneza bidhaa zao, jinsi wanavyochukua muda wao kuweka na kuweza kubuni vitu kama hivi, na kingine pia wameweza kutoa ushauri wao. Lakini tukumbuke kwamba hapo awali kwamba mwalimu alisema kwamba kuna mwanafunzi ambaye yeye anaifanya sanaa hii nje ya chuo na pia ameweza kuwafundisha wanafunzi wenzake. Niko naye hapa ambaye atajitambulisha jina lake na kitu gani ambacho yeye anakifanya zaidi. Na ukiangalia kama umeona mimi nimeshika hii tunaita table mat. Mambo ya mezani yale, unaweka sahani yako usichafue meza. Ndio hii inaitwa table mat, na huyu mwanafunzi ndio ambaye ametengeneza. Tuko naye hapa, atajitambulisha na pia atatuelezea sanaa yake kiundani zaidi na manufaa ambayo ameyapata kupitia kozi hii. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Anna Peter Tesha, ni mwanafunzi aliyemaliza hapa miaka ya nyuma mwaka 2012 Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine, na pia nilisoma hii course, hii degree program lakini kipindi hicho ilikuwa inaitwa Home Economics and Human Nutrition.
Wow. Wow. Miaka mingi sana.
Sisi ndio tulikuwa wa mwisho kumaliza.
Okay.
Na katika kipindi hicho tulijifunza mambo mengi sana.
Kwa hiyo mengi, yani baadhi ni viko hapa lakini vingine vingi tulijifunza.
Mm.
Kwa hiyo mimi kama mimi nikaona nilivyomaliza nisitoke bure.
Mm. Mm, kweli.
Kwa hiyo nikakaa, nikaenda mtaani huko, tafuta ajira, hivyo unapata pa kujishika, siku nyingine hakuna.
Mhm. Mm.
Na ukizingatia sasa hivi pia nina familia, kwa hiyo nikaona nifanye nini?
Mm.
Ndio nikaja sasa kukumbuka kwamba kuna vitu nilijifunza.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo nikaanza mdogo mdogo, lakini nikajikita zaidi. Mwanzoni nilianza na bidhaa za shanga.
Mm.
Kwa hiyo nikawa natengeneza tu mikoba, mikufu,
Mm.
bracelets zile za mkononi, ndio nikawa natengeneza.
Yeah, za mkononi.
Baadaye nikakaa tena nikakumbuka kwamba nikiwa mdogo nilikuwa
Mm.
nafumaga vitambaa vile vya mezani vile.
Na vya zamani enzi zile. Mm.
Lakini katika pita pita yangu mtandaoni huko ndo nikaona kwamba kumbe kuna matumizi zaidi ya uzi zaidi ya vitambaa.
Mm. Mm. Okay. Sawa sawa.
Ndo nikaja na ile wazo la ufumaji.
Aha. Ndo hivi mambo ya viatu haya.
Mambo ya viatu, kwa hiyo nikaanza kufuma, ndo kuna hivi mavazi ya mtoto kwa ujumla.
Mhm. Mm. Eh.
Kwa hiyo saa zingine tuna design mfano magauni kama unavyoona haya.
Mm.
Tuna za watoto pia wa kiume zile wanaita rompers.
Mm. Mm.
Tuna design mavazi mengine tu ambayo kwa ajili ya photoshooting. Mtu mwingine anaweza kuambia nitengenezee labda vazi la nguva tu.
Ah, okay.
Mtoto anaingia kule kama nguva, nyingine labda vibaby show, mablanketi hivyo.
Eh. Eh.
Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo lakini ni fursa pia.
Aha. Ilikuwepo Miss SUA, uliweza kumbunia mmoja kati ya wale washiriki?
Aha, kwa bahati nzuri au mbaya kipindi kile cha Miss SUA sikuwepo Morogoro.
Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo haikuwa rahisi kumdesignia japo nilitamani kufanya hivyo.
Wewe ni mama, wewe ni mama mwenye watoto, mwenye mume, mwenye majukumu ambayo yameongezeka.
Ni mama, ndio, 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 ndio.
Unamwambiaje mwanamama ambaye yule amekaa nyumbani tu, haelewi, anasubiria mumewe mpaka aje na shilingi 2000 aweze kupata kuanza kuweka bajeti ya nyumbani?
Kwa hiyo kikubwa ni upangiliaji wa muda na kupenda kile ninachokifanya.
Mm. Mhm.
Kwa mfano unakuta nina watoto hapo wanatakiwa wale, wavae, watoke na auti.
Mhm.
Sio kila kitu utamwambia baba.
Mm.
Baba naomba hela nikamsuke mtoto, baba naomba hela sijui nikafanye nini.
Ndio.
Kwa hiyo lazima uangalie mbadala.
Ndio. Mhm.
Na ndo hapo kwamba ukifanya unaangalia kwamba pale mkononi kwako una nini.
Mm.
Mfano ile 2,000 amekupa, unaweza ukagawa ukasema ile 1,000 naenda kununua unga nusu, nitengeneze hata mandazi niuze, nitazalisha ile 1,000 itakuwa 2,000.
Yes. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo chochote ulichonacho mkononi tumia kukizalisha.
Kwa yule ambaye amekata tamaa, yani anafuma lakini soko alioni, anatengeneza hivi vitu haviendi, yani kila akitengeneza akipeleka madukani vitu haviendi.
Mm, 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 mm.
Wewe una ushauri gani juu yake?
Kwanza asikate tamaa, kwa sababu siku zote hakuna kitu kitakubaliwa kwa 100%.
Mhm. Ndio.
Na pia ajifunze kutoka.
Mhm.
Yaani usikae tu ndani umefuma kama hiki ukakaa nacho huko ndani ukasema soko gumu.
Mm.
Toka, onyesha watu. Mfano mimi nikitembea, huwezi kukosa bidhaa kwenye mkoba wangu.
Kama mama alivyosema. Eh. Mm.
Nitabeba hata kiatu cha mtoto, nitabeba hata skafu, hata kofia, nitakayekutana naye nitamuonyesha.
Mhm. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo asitegemee tu soko labda la madukani, soko sijui la watalii, hapana.
Mm. Mhm.
We tembea navo.
Mm.
Sababu unaweza ukatembea na kagauni kama haka unaona ni ka kawaida, lakini mtu mwingine akikaona tu unasikia
Mm. Kumbuka yenyewe vizuri, mtazamaji wangu aweze kukaona vizuri kalivyo pembe.
mtu akasikia wow, unaona eh? Kwa mfano kama hiki kimekaa ni cha kipekee, umeona ni kitu cha kipekee.
Kweli hapo nishasikia wow. Mm.
Kwa hiyo yeye mwenyewe ambaye anasema gumu aangalie pia na bidhaa yake, kwa sababu kile kitu unavyotengeneza jiulize, je, hii bidhaa nikipewa mimi nitatumia?
Ndio. Mhm.
Mfano unauza labda hii gauni labda 20,000.
Ndio.
Unajiuliza mtu akiniletea mimi wa nje akaniambia 20,000 nitanunua?
Nitanunua sawa sawa.
Kuna kingine unaweza ukakiangalia ukasema kweli hata mimi mwenyewe nisingetoa. Kwa hiyo jitahidi wewe mwenyewe kuboresha.
Tuache kujibweteka, tuache kusubiria kodi, kama tulivyomsikia mmoja kati ya wanafunzi ambao wameweza kuhitimu kozi hii na ameelezea faida ambayo ameweza kuipata, na sasa hivi amekuwa yeye ametengeneza ajira yake mwenyewe binafsi. Na pia tumeweza kuwasikiza wanafunzi, mwalimu, wito wao ambao wameweza kutoa kwa serikali na pia kwa vijana. Kumbuka hii ni Fashion Time ambapo tunaweza kukuletea vitu ambavyo tofauti tofauti, urembo, utanashati na mitindo, bila kusahau sanaa za mikono, sanaa mbalimbali na zile zinazoenda kwa muda huu. Dondoo za urembo zinafuata baada ya break fupi. Kwa heri.
We kill 'em every day. Tufanyeje, tuendeaje, tusemeje? Kill 'em every day. Tuimbeje, tudance.
Aje tujejeje. Kila mebide tufanyeje, tuende aje, tusemeje. Kila mebide tuimbeje, tudensi aje, tujejeje. Kila mebide tufanyeje, tuende aje, tusemeje. Kila mebide tuimbeje, tudensi aje, tujejeje. Kila mebide tufanyeje, tuende aje, tusemeje. Kila mebide tuimbeje, tudensi aje, tujejeje. Je, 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 je. Keep grinding, keep grinding, keep grinding, whoa, whoa, keep grinding, yeah, yeah. Stop whining, stop whining, stop whining, start grinding, keep grinding, start grinding, keep grinding, keep grinding, keep grinding, keep grinding, keep grinding, whoa, whoa, keep grinding, yeah, yeah, keep grinding, stop whining, stop whining, start grinding, stop whining, start whining, keep grinding, keep grinding, keep grinding, keep grinding. Every day, every day, every day. We kill 'em every day. Tufanyeje, tuende aje, tusemeje. Kill 'em every day. Tuimbeje, tudensi aje, tujejeje. Kill 'em every day. Tufanyeje, tuende aje, tusemeje. Kill 'em every day. Tuimbeje, tudensi aje, tujejeje. Kill 'em every day. Tufanyeje, tuende aje, tusemeje. Kill 'em every day. Tuimbeje, tudensi aje, tujejeje.
Mchongo wa wewe kurelease stress zako ni sehemu moja tu. Chill na Abu Media, Abood FM na Abud TV ndo sehemu pekee ambayo wewe unaweza ukapata burudani.
Basi kaa nasi Abood TV pamoja na Abood Radio.
Sikiliza Abood FM na angalia Abood TV.
Kwa upande wa radio utatupata kwa Morogoro kupitia 88.3, lakini kule Arusha ni 104.1, Dar es Salaam ni 101.7, kule Dodoma ni 106.9 na Mbeya ni 98.9.
Boom. There is no other.
Mtazamaji wa Fashion Time, nikaribishe kwenye DIY, ambapo leo mtazamaji wangu nakwenda kukufundisha namna gani ya kutumia rasta zako hizi zinazopatikanika madukani na tukatengeneza wigi safi kabisa kwa bei nafuu. Vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo ni rasta, haijalishi ni rasta ya rangi gani, ya kampuni gani, lakini unatakiwa uwe na rasta, unatakiwa uwe na mkasi, unatakiwa uwe na chanuo au kitanda kile cha kuchania weaving, lakini pia unatakiwa uwe na maji ya moto ambayo yamechemshwa, yamechemka sana. Bila kusahau unatakiwa uwe na mirija hii ya juisi. Baada ya hapo, mtazamaji wangu, unachukua rasta yako unaikata katikati kwa kutumia mkasi, alafu unaanza kuchambua kama hivyo unavyoichambua. Lengo kuu ni kuweza kupata wingi wa rasta yangu au wingi wa nywele ambao unataka kutumia tofauti, kwa sababu hapa tumesema tunapunguza gharama ile ambayo tunainunua, ambayo tunasema kwamba ukienda kununua weaving ni bei ya ghali, lakini hapa kwa kutumia rasta ukikata mara mbili unapata nyingi zaidi. Kwa unachambua rasta zako kama hivyo. Baada ya kumaliza, unachukua chanuo lako unazinyoosha rasta zako kama unavyoona. Baada ya hapo, mtazamaji wangu, unachukua rasta yako unaipaka mafuta, haijalishi mafuta ya maji, mafuta ya mgando, lakini mafuta yoyote ambayo unaweza kutumia kwenye nywele yako. Unachukua, unaanza kuchota nywele, ukubwa wa nywele ambao wewe unauhitaji. Unachukua mrija wako mmoja na kile kiasi ambacho wewe umekichota cha kwenye rasta, unaanza kunyongorota kwenye rasta yako. Unainyongorota kwa kuikaza juu, unabana na chupio, na chini unapomaliza kunyongorota unaibana na chupio. Fanya hivyo kwa wingi ambao unahitaji kofia lako liwe. Na mtazamaji wangu, kama unavyoona wingi nimetengeneza ziko nyingi sana. Kwa hiyo tunakuchukua yale maji ya moto tuliokuwa tumeyachemsha, tunamwagia kwenye huu mchanganyiko wangu wa rasta pamoja na Mirija ya juisi. Tunachoma rasta zetu kwa kupata yale mawimbi kwa kuweza kutengeneza wigi letu. Baada ya hapo tunatoa zile rasta zetu kwenye mirija na kupata weaving nzuri ambayo tunakwenda sasa kutengeneza wigi letu rasmi. Tunachukua kichwa cha mdoli, tunamvisha kofia, haijalishi kofia ya wigi kama unayo zile original au kuna hizi ambazo zinauzwa madukani kwa shilingi 1000 moja, unaweza ukatumia hizo zote. Unamvisha kichwa chako cha mdoli. Baada ya hapo unachukua sindano ya crochet, unaanza ku crochet kuanzia chini. Hatuanzii juu, huku mbele. Huku mbele panatakiwa kuwe na uangalifu zaidi, tunafanya sehemu hii ya mwisho. Tunaanza chini kidogo kidogo kama unavyoona. Hebu tuangalie namna gani spidi yangu itakavyokuwa inavyoweza kutoa wigi letu. Tumefika mbele, umeona hapo tunavyotengeneza. Mtazamaji wangu, unatakiwa uanze kupunguza ule ukubwa uliokuwa unautumia kwa nyuma, huku kwa mbele unapunguza, unaweka ukubwa mdogo. Yaani ule ukubwa wa rasta yako ambao ulikuwa unachota unapunguza, unaweka mdogo ili kusudi kupata shape nzuri ya mbele. Na mtazamaji wangu, natumaini umejifunza vizuri na wigi letu liko vizuri kabisa. Hapo ni wewe tu ni kuwa na condition, spray ya nywele, unapaka wigi lako vizuri, unaonekana kama lile wigi la dukani, na wewe umetumia kwa shilingi 2000 tu umeweza kutengeneza kofia lako. Mtazamaji wangu, kama ninavyokuambia siku zote kwenye DIY unajifunza vitu tofauti tofauti ambavyo vinaweza vikakuwekea wewe au kukuletea wewe biashara kubwa hapo baadaye kwa kufuatilia DIY kupitia hapa kwa kipindi cha Fashion Time. Mtazamaji wa Fashion Time, kipindi changu hakina la ziada. Kama unavyoona nimezungukwa na bidhaa nyingi sana. Hizi bidhaa tumeongea hapo awali ni wanafunzi wa chuo cha kilimo cha Sokoine SUA ambao wameweza kutengeneza kwa kutumia mikono yao. Na kipindi niseme kwamba wewe kama wewe kijana ambao unatamani kuweza kujifunza mafunzo haya na unatamani kutoa ushauri wako, usisite kupita kwenye kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau kwenye YouTube channel yetu @AboodMediaTZ. Unaweza kusubscribe pale kuwa wa kwanza kuweza kupata ile habari ambayo tunaweza kukuwekea kwenye mitandao yetu ya kijamii. Mimi langu jina ni Rebecca William, nikushukuru sana na nishukuru crew nzima ya Fashion Time na wale ambao walioko studio kwa wakati huu. Niseme bye bye.